Ni katika safari ya mwisho ya aliyekuwa mwanawe rais wa pili Mzee Daniel Toroitich arap Moi, June Moi, eneo la Kabarnet, kaunti ya Nakuru. Kwenye hafla hii wengi wamemwomboleza June Moi kama binti aliyewapenda watu wote pasi na kuwabagua. Mwanawe June Moi akimsifia jinsi alivyokuwa mzazi mwema, alivyopenda spoti na jinsi alivyokuwa anampa motisha kila wakati.
She was the most loving, humble, compassionate, understanding, family-oriented woman who was one of the most beautiful souls you could ever meet. She taught me love, patience, endurance. In addition, she taught me how to pray and lead by example. She praised me whenever I did good and pointed out my mistakes with a gentle voice.
She was outstanding. In addition, when it came to academic pursuit, diligent June would roll up her sleeves and deliver.
She was a person worth knowing. She was a person worth your time. And she cared about all of us. She deeply cared about each member of the family.
Katika hafla hii semi za siasa zimejitokeza, baadhi ya wanasiasa akiwemo Gideon Moi akisikitika kutokana na masaibu ambayo aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria anayapitia. Siku ya Jumanne, Wa Iria alikuwa afike mahakamani kutokana na madai ya ubadhirifu wa pesa wakati alikuwa gavana.
And to Wa Iria, especially, ndugu yangu, I know you're going through some tribulations. Tunasemanga hata wale ambao wanakutesa au wale ambao wanakufanyia mbaya, ombea hawa.
Governor Wa Iria was supposed to be in jail. We thank God that you are here today. They caught up with his wife. Hey man, you are strong. So we have to stand up and say, never be cowed.
Na kutokana na usalama ambao umekuwa ukidorora katika kaunti ya Baringo, serikali ya Kenya Kwanza imekashifiwa kutokana na jinsi mauaji yamekuwa yakiongezeka eneo hilo. Kaunti ya Baringo ni mojawapo ya kitovu cha siasa za familia ya Mzee Moi, serikali ikishauriwa kuhakikisha kuwa Wakenya wanaishi kwa amani.
They make declarations on how to resolve issues in Haiti when our people in Baringo are dying.
That the insecurity in Baringo is not acceptable. We cannot have 29 schools closed where children wake up in the morning and cannot go to school, and not much or not enough has been done.
June Moi alifariki akiwa na umri wa miaka 60.